Kidogo
Beba kamera.
nibebe camera. You work with the camera. Say hi to my camera. Bro. Fanya ukapanche mchoke.
Bag na nitabeba
Watu anakuja nao. Wanakwambia najua machi mama sio kidogo za mainsta mpaka huko Imbogo. Umenimotivate, umenipa.
Noma sana.
Sasa siwaje noma wakati niko na bei tena muda huu.
Noma gani?
Kuna mtu hajalala hapa. Hujalala. Loja mimi na wewe ni sawa. Hujalala. Ushamba mzigo, mambo yana. Mimi ningekuwa hivi ningekuwa sijaendaga Dubai huko ningesema ningekizunguka nayo hivi. Mimi si shida.
Unagonga mtu wa picha.
Kwani tuwe nataka tusome watu mwendani nataka mkombele.
Hapa hapa tungezungumzia.
Yes, bana tuko airport na tunamwona Gigy lakini yuko na mshikaji wake hapa. Sasa tujajua kitu gani kinaendelea. Gigy, inakuwaje?
Nahitaji kunywa maji au kufanya tu. Okay. Huyu anaitwa B Classic. Watu wengi wamekuwa wakiona tu picha mitandaoni. Wengine wanakuambia yeye mapenzi yako ni kiki sijui nini. Unajua mimi sijui na maskini tena, yani ukijua hata kama unaimba ila kama una hela mapenzi yatakuwa magumu kidogo. So wewe ungekuwa na ungekuwa hapa. Mtu Nigeria ameondoka kaacha passport.
Ah, kumbe new couple in town, si ndio?
Yeah, that's my babe.
Ah, okay. Tumsikie. Bana, inakuwaje bro? Uko fresh eh?
Fresh sana kabisa.
Bana, karibu sana Tanzania, shemela mpya mjini.
Yeah, nashukuru boss nani. Yeah, ni mara yangu ya kwanza ila mamangu ni wa huku, tembea tembea tu mishemishe.
Mimi ndo natoa visa.
Yeah.
Mimi ndo nawaleta mara ya kwanza. What?
Ilikuwaje, uliweza kumpata vipi GIGY MONEY?
Yeah, nakumbuka ilikuwa 2017 ni alikuwa amepost picha nini nikamDM pale, umeona? Ila alikuja kunijibu 2019 huyo, umeona? Yeah.
Miaka kama mingapi hapa katikati?
Miaka kama mitatu hivi bro.
Umeishije hapa katikati ukimsubiria Gigy? Kwa nini kilikuwa unakupa tumaini?
Si ile tu yani kila siku yani unaambiwa unapambania kombe tu text.
Alikuwa anaasa apate hizo hela za kuniongelea mimi vizuri. Maana DM yake safari nimeambiwa, hebu andika jina la mtu fulani kaku DM miaka mitatu, ndo mimi naandika naona mambo ya hano. Nikamwambia mtoto katoboa. Baby sasa mimi ndo nichoambiwa katoboa. Anaimba lakini ana hela. Sasa mimi anaimba na hela.
Sema Gigy unawaka sana siku hizi. Da, bana, hebu mzoom kwanza Gigy muangalie anavyo.
Hamna mnataka kuniluludiva.
Eh?
Mambo ya huku mweusi na mnaoji uso kaeni na uso.
Unawaka siku hizi unatumia nini?
Maana kuniluludiva kwanza chini kichuku kushuka chini ni
Unawaka sana, unatumia nini siku hizi?
Tumie nini? Wicks. Lotion za watu natural. Mimi unajua kumbe nilikuwa mweupe hela tu nilikuwa sina. Yaani kumbe mimi rangi ninayo. Sema kutokuwa na hela, kutokuoga vizuri, yani unakosa muda wa kuoga, muda wa kulala, muda wa kula. Wewe ngozi inakuwaje nyeupe? Sasa naoga, kiamua tunaenda kukaa kwenye jacuzzi, IC kwenye gari, jikoni, nyumbani, chumbani, sebrani. Wewe mwenyewe unajua unapokaa kunidharau wewe. Sio mweupe, ungekuwa zelu zelu. Unacheza.
Sema na meno yanawaka meno.
Mambo ya surgery. Kwa hiyo lazima tuweke makalio. Yaani naweka meno.
Hey.
Umeona?
Oh, GIGY MONEY ana trend kwa sababu Zari ameondoka Bongo.
Yaani ndo interview ndo ya kwanza na trend nini? Sikiza niwaambieni, mimi I'm not a Zari, I'm not a Rihanna, I'm just a GIGY MONEY. That's a specific person. Yani kama unalijua bwimbwi. Bwimbwi linatengenezwa na mchele, ila kulitengeneza lile bwimbwi mpaka ulipate uliweke sukari linoge. Ndo GIGY MONEY. Mimi ni bwimbwi adimu baby. So pepeta utaanza kunitwanga twanga tu kanipata. Mimi na trend tangu Zari yupo, eh? Au mmesahau maiki zilijaa tena hizi ndogo juzi kwa
Watu wenye trendi zao mjini baada ya Zari kutoa bongo tu shughuli ikawa imeisha. GIGY MONEY chali.
mimi hamna.
Haiwezekani. Alafu mbona Zari kawaida sana. Unajua unabidi kutrend nako muonekano. Mbona Zari ni mtu ambaye ana maisha yake. Mnapenda kutupambanisha hapa, mnatafuta ubaya sasa. Hapa na ubaya unapoanzaga naanza kulichomoa betri, naenda huko tena ubaya, mnanitafuta mimi show tena za kumewashwa huko kwa Diamond ni nyimwe.
Sio ubaya.
Ah, Baba Tifa, Mazali mzuri yule, yani bonge la baby. Yani nakwambia yule Zari akitembea hivi nyama zake zile. Ai, mtoto wa ngamia anaogopa. Yani mwenzenu Zari wifi yangu, Zari Mama Tifa. Kuna show za Wasafi Festival, niacheni nitoe maneno yani kutema
Gigi unaonekana ueleweki. Last time tulikwenda kwenye ushamba.
eh?
Ulikuwa kwenye ushamba wewe.
Huo ni ushamba, huo ni ushamba. Na huo ni kuniuliza mimi kama nilikuwa kwenye ushamba sijui WC, huo ni ushamba pia.
Watakupotezea.
Wewe mimi siko WCB, siko Konde Gang, siko yeah, Papire, siko kokote. Siko Kili Award, yani siko kokote, hata BSS sipo. Mimi nipo tu GIGY Money, Gigi Maela, najikubali nimemaliza. Yaani naishi maisha yangu. Hao watu wana matatizo yao. Makiela, tena before linaingiza hela. Wewe ujifanye unajibezi bezi upande huu huu, unapata nini? Na kama linatawa dola 2500. Uchawa ndo maisha ya mjini.
Kutoka kwenye caption ya GIGY Money anakuambia anajikuta mchepuko wa Diamond Platnumz. Kwa sababu GIGY Money ni mchepuko, amerithi kiti cha Zari baada ya kuondoka.
Hapana, unajua kujikuta mchepuko, unajua kuna kitu kinapendwa kama side chick, yani mke wa mchepuko wa mtu. Stress, mawazo. Yaani mtu atakakaa na mke wake, mmegombana na side chick, yani anatamani muombe mshauri mkewe. Yaani hivi unajua mke wangu mwanamke ananichanganya. Yaani side chick anamata wewe. Kwa hiyo ukishajihisi wewe ni side chick wa mtu, kwamba kuna stress umeiondoa sasa ndo umebaki mama mwenye nyumba. Yaani ile feeling nimeamka na hiyo vibe, yani kwamba mchepuko fulani na hivi Zari kaondoka, unajua na mchepuko nimewini goma langu. Yani it's just a feeling, lakini in a normal way michepuko ina mata, ina taradadi. Yani mimi mwenye mchepuko wa mtu saizi mnanichanganya. Kidogo kidogo nibebe camera.
Iba kamera.
You work with the camera. Say hi to my camera.